Tamaa inazaa penzi, penzi haramu, alafu dhambi inazaliwa. Oh, Mungu wangu! Ili kuilinda siri ya dhambi hii, Donald anajikuta katika balaa, balaa zito na mkwe wake. Na sasa ile mauti iliyosemwa tangu enzi,
Oh, mauti! Umeniponza!
Lo, ni balaa kubwa, balaa la mkwe babam. Jina langu ni Donald Masare Odomo na kusimulia stori ya maisha yangu, stori niliyoipa jina la Balaa la Mkwe. Niko Dodoma, mimi na familia yangu yote, ukweni pamoja na kwetu. Bahati mbaya ni kwamba mimi nilifanya makosa, nikawa nimetembea na mama mkwe, nikampa ujauzito na amejifungua mtoto wa kiume. Bado ni siri, lakini kuna mjinga mmoja anaifahamu vizuri sana hii siri, jirani yangu Skola. Yeye ananiendesha kama gari bovu sasa hivi, akitumia udhaifu huo kutaka chochote anachotaka. Amenitumikisha tena usiku huu huko hotelini, akinifanya chupu chupu kuhatarisha ndoa yangu. Lakini tatizo lingine linaonekana jipya kabisa. Dada yake na mke wangu Rahel anaonekana kuanza kuelewa taratibu tatizo langu, siri yangu. Nimerudi usiku nyumbani saa 6, yeye ndio mtu wa kwanza kukutana naye. Ananivuta mkiki mkiki mpaka chumbani kwake. Kupata sehemu zilizotangulia kama kawaida, tembelea channel ya Hekaya za Mpita Njia YouTube. Kujadili nami, kunipa maoni na ushauri, ukurasa wa Facebook kwa jina la Christian Edward, katika mtandao wa Instagram Hadithi Tamu. Tuendelee.
Sasa usipige kelele.
Alafu alipomaliza akageuka akanichukua akanishika mikono na kunisukuma kitandani. Nikaangukia puu. Raheli alikuwa amevaa kanga yake moja ya kulalia, na safari hii mimi nilipodondokea tu kwenye kitanda, yeye alikuwa kama aliyezaliwa leo. Nikafunga macho. E Mungu, Mungu wangu, haya balaa lingine, e Mungu. Wakati bado nimefumba macho nawaza kile kitakachotokea. Kweli Raheli, nilianza kuona uzito wa mwili juu ya mwili wangu. Aya. Kila nilipotaka kujaribu kuongea alininyamazisha. Wala hakuwa na stori hapa. Mikono yake tayari ilikuwa kwenye mkanda wangu. Mwili wangu wote haukuwa na nguvu. Nikikumbuka kwa kiasi gani anafahamu siri yangu, hapo ndo nilichoka kabisa. Nilikuwa naenda kutengeneza tatizo jingine, ama nipige kelele nikatae nimsukume, ama nibaki tuli nifanye anachotaka alafu niondoke salama. Aya, balaa. Aya, balaa. Hapana, da, hapana bwana. Unafanya nini? Nani? Oh, ah. Wewe nani? Nikajikakamua, nikamshika Raheli na kumgeuzia kitandani, mimi nikipindukia juu yake na kumkandamiza kwa nguvu. No, this is not fair. This is not.
Baba B.
Oh, aya, ona sasa. Aya.
Nangu.
Oho, mishipa ya moyo ikakaribia kupasuka niliposikia sauti ya mke wangu Sonia.
Hey, babi.
Wote mimi na Raheli tulitulia tuli, tusiruhusu hata pumzi moja kutoa kelele.
Ebi, babi, babi, jamani, si nimesikia gari kabisa. Hivi mimi sitaki utani. Babi.
Mke wangu Sonia yeye aliendelea kuita, huku sauti za milango ikisikika bila ya shaka.
alikuwa anafungua kunitazama, na hii ilikuwa inatoa ishara kwamba alinisikia wakati ninarudi, na sasa alipata wasiwasi wa wapi nimeenda baada ya kufika nyumbani.
Babi! Ah, baby bwana.
Sauti yake ilisikika ikipotelea jikoni na visauti vya swichi ikiwashwa na kuzimwa ilisikika. Alafu mimi nikajinyanyua haraka kitandani, nikasimama nyuma ya mlango. Aya, Raheli kama ilivyokuwa kwangu, macho yalimtoka pima asijue nini cha kufanya. Simu yangu iliyokuwa imedondoka kitandani ilianza kuita, nikairukia kama nyani. Hata sikutaka kujua nani anapiga, nikabonyeza mpaka ilipozimika.
Rahel.
Oh, wangu da.
Dada.
Sasa Sonia alikuwa anagonga mlango wa chumba cha dada yake. Nikataka kukimbia lakini sikuwa na mahala pa kuelekea hapa. Nikaingia kwenye dirisha alafu nikajificha nyuma ya pazia. Da!
Dada.
Raheli alijiitisha huku akinyanyuka kitandani. Badala ya kuelekea mlangoni akakimbilia mahala mimi nilipo. Ah, sasa unakuja nenda, nenda mlangoni, nenda. Nenda kule.
Nakuja. Kuna nini?
Nikamfukulizia mbali.
Shemeji yako, mbona gari yake imekuja alafu simuoni? Amekuja alafu
Aya. Akajibu huku akifungua mlango, mimi nikaongeza maficho nyuma ya pazia la dirisha huku nikipiga na chabo kwa mbali sana. Mungu wangu, leo aibu gani mimi kuto kwenye chumba cha mdogo wake, cha dada yake? La, hapana bwana. Mungu.
Sasa ameenda wapi? Maana nimemtafuta nyumba nzima sijamuona. Nimemsikia na mimi. Nani dada, mimi niliposikia gari nikatoka kufungua na kumbe alikuwa na funguo wake. Anazo zote. Yuko wapi? Kumbe umemuona. Alikuja na rafiki yake mmoja akaniambia anamsindikiza kwenye kona huko amuoneshe njia. Huyu mwanaume yani haoni usiku wote huu, yeye ndio kujifanya bouncer. Haya, ngoja mimi nimsubiri hapa bwana. Pole, utanisamehe.
Oho. Sonia aliporidhishwa na maelezo yaliyosukwa kwa kamba ya uongo wa Raheli, dada yake aliamua kubaki sebuleni, eti anisubiri, maana kama ni kumuonesha mtu njia bila ya shaka ilikuwa ni karibu tu na ningerejea muda wowote kutoka sasa. Da.
Lakini Mama B, wewe bado unaumwa, sasa kwa nini ujitese? Nenda kalale, atakuja tu bwana. Hata usijali, maana usingizi pia umekata. Alafu simu yake imeita mara moja tu nikaambiwa haipatikani, sijui imemwishia chaji maskini baba wa watu. Labda. Mimi ngoja basi. Nilale.
Aya. Sasa ulaleje wakati mimi bado sijatoka huyu buye nini? Nilitamani kupiga kelele nimkemee Raheli aliyekusudia kunizamisha, lakini haikuwezekana mimi kupiga kelele. Alipofunga mlango nilitoka haraka nyuma ya pazia, nikamfuata Raheli pale. Fanya kitu, fanya kitu, fanya kitu, nenda kamtoe pale, nenda.
Sasa umesikia mwenyewe, we mwenyewe anasema.
We nenda, nenda, fanya kitu. Nilishika kichwa nikatembea tembea kwa kuchanganyikiwa kweli nilipoona Raheli naye kichwa maji anielewi. Sasa yule angekaa pale mpaka saa ngapi? Mimi ningefika kweli. Raheli alikuwa anakaribia kuniponza na tena alikuwa ameshika kitasa cha mlango wa ndoa yangu huyu mwanamke la.
Ngoja.
Raheli alitafakari alafu akasogelea mlango. Alafu kabla hajafungua akasita, akarudi mpaka mahala nilipo. Akanikumbatia. Yeye Aling'ang'ania mpaka kanichumu, alafu akaficha kichwa chake kifuani pangu kwa sekunde kadhaa, alafu kisha huyo akajiondoa na kuelekea mlangoni. Alipofika mlangoni, kabla hajafungua mlango, akarudi tena mahala nilipo. Raheli, jamani, wewe mwanamke utanifunza, utanifunza.
Atakusikia.
Ai. Aliniwekea mkono mdomoni kunizuia kunong'ona.
Kuna mwanamke gani anakuzuzua huko nje mpaka unamchiti ndugu yangu eh?
Raheli bwana. Yeye aliongea huku amenishika penye uzima wangu wa mwili, nikashindwa kumtoa. Alafu akaongeza nguvu zaidi, akafungua chochote kilichokuwa kinanisitiri bwana, akakaza kamba. Nikataka kumzuia kwa nguvu, akageuza kichwa chake mlangoni, akafungua mdomo kama mtu anataka kusema
mama ananibaka.
Yamenikuta dira sina, machoni giza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru, hata maneno sina, hata usemi sina, hata ujanja sina wa kufanya ya dunia.
No, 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 please.
Haya sasa fanya haraka nikutoe humu.
Yani kufikia hapa wala sikuwa na kitu kingine cha kufanya zaidi ya kuonyesha ushirikiano wa kile alichokitaka bwana. Kutoka humu ndani nilitaka, na mwenye kunitoa alikuwa ni yeye tu. Ama ningeamua hapa kukaa kimya nijifanye nikauzu nibaki mpaka asubuhi. Mungu wangu, nitamweleza nini mke wangu mimi? Kwa mwendo wa kuiba sana kama paka kwenye mawindo yake, nilimfikisha katika nchi ya laana shemeji yangu, wakati ndugu yake ameketi pale sebuleni, maskini ya Mungu, akinisubiri mimi. Nani we, nenda basi. Ikawa tena ni kazi ya kumbembeleza, nenda kanifungulie. Yani ningekuwa na uwezo walai bora hapa ungeokota maiti mbili tu mchumbani, lakini ingekuwa aibu sana. Mke wangu angeumia mno siku ambako kwanza kumpoteza mume wake, lakini mbaya zaidi ningekuwa nimefia chumbani kwa dada yake, tena katika mazingira ya utata, na yeye bila shaka angekufa tu. Kwa hiyo sikuwa na namna zaidi ya kumbembeleza. Raheli, samahani, naomba unisaidie mama lake, hili ni swala la ndoa yangu. Afu baada ya kujifikiri sana ndio akanyanyuka akaelekea mlangoni. Baada ya kazi yote hiyo, Raheli alienda mlangoni akafungua mlango.
Dada, mama B, we bado hujalala? Vipi nani, naomba uniazime ile chaja yako. We bana, utachaji asubuhi, si unajua nani nachangia na shemeji yako, na sasa hivi simu yake itakuwa imezima chaji, akirudi si itakuwa ugomvi tena. Dada bana, akija nakurudishia, mimi na boost tu, na ndio urudishe kweli.
Mke wangu aliamka na kuelekea chumbani. Mimi nikanyata kwa hatua kubwa kubwa mpaka mlangoni. Nikafungua mlango na kutoka nje. Alhamdulillah. Oh, nilikuwa na nusu ya wokovu sasa mkononi mwangu. Wokovu wenye matone ya damu, wokovu uliojawa dhambi. Nilinyosha mpaka getini, nikashika kitasa, nikagusagusa kwa sauti kama mtu afunguaye, kisha nikageuka kurudi mlangoni kwangu.
Yamenikuta dira sina, machoni giza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
Hata kabla sijafika mlangoni, tayari mke wangu Sonia alikuwa amefungua mlango, na kwa furaha kubwa sana alinilaki mume wake kwa kumbato zito moto moto.
Jamani, mume wangu, pole, nimekumisi. Yani sijapata usingizi na kuwaza tu mume wangu jamani.
Nani, usijali mpenzi, nimerudi sasa mumeo, kuwa na amani sawa eh?
Baby, lakini kwa nini unapenda kutembea usiku? Umekuja hadi hapa na gari, mi nikapata wasiwasi.
Nisamehe mama lake, sawa? Alafu we bado mgonjwa, usitoke nje saizi usiku, baridi. Twende ndani, sawa?
Twende baby, bado una njaa, nimekutunzia kile chakula chako.
Baby, usizani kama hata kama na appetite ya kula tena sina. Moyoni nilikuwa najisikia vibaya sana, msaliti nisiyestahili kusamehewa na yeyote yule chini ya jua. Nilitamani nilie, nipige kelele, watu wote wasikie, alafu Mungu wangu nimwangukie kwa madhambi ninayomtendea. Niliingia ndani huku natetemeka na jasho likinivuja kwa hofu na laana niliyoibeba mimi. Yaani katika usiku mmoja na msaliti mke wangu kwa watu wawili. Ase, that was too much.
Baby, niambie ni nani huyo hivi aliyekuwa amepata hilo tatizo, alafu mmefanikiwa kuzima moto?
Baby, sasa hivi kitu kwanza naomba nipate na maji tu nioge kwanza, alafu vitu vingine tutafanya baadaye, tutazungumza baadaye, sawa mama eh?
Shem, pole umerudi.
Alafu mara mlango wa Raheli ulifunguliwa, yeye mwenyewe akajitokeza na maneno ya kimbea mdomoni mwake. Nikasita, nikasimama, nikamwangalia.
Baby, si anakuuliza mwenzio.
Asante. Na baby, twende tukalale usingizi pia nimechoka sana.
Haya, wewe chaja ndo sikupi, maana si umemwona mwenyewe amekuja. Haya, mtu na bwana yake.
Moja kwa moja mpaka bafuni, nikajifungia ndani. Nilipofungulia maji nikautumia muda huo kulia. Nikalia, yani nikalia sana nikimuonea huruma mke wangu ambaye yeye ndio alikuwa mwathirika mkuu katika dhambi zangu mimi. Nisamehe, nisamehe sana mke wangu. Mungu. Siku ambayo angegundua uozo huu kwa kweli angeumia sana, na labda angeweza kujizuru kama sio kuniua mimi. Mimi nilikuwa mfano mwanaume mbaya nisiyestahili kuendelea kuishi chini ya jua hili la Mungu. Tena kuendelea kuitwa mume, nilikuwa nakosewa sana. Kujiua ndio wazo pekee lililokuwa na nguvu muda huu. Niikimbia aibu hii kubwa inayonizunguka. Nikiwa bafuni pale nikasita kulia kwanza. Nilipokumbuka kwamba naweza kufanya jambo hili hapa hapa, kwa nini nisijue saizi? Nikanyanyua kichwa changu nikaangaza huku na huko, alafu nikaliona eneo ambalo niliamini kwamba linaweza kunisaidia kuiondoa roho yangu kirahisi sana. Humu ndani nilikuwa na taulo tu. Hii inatosha. Utanisamehe mke wangu. Samehe mke wangu. Muda huu nilikuwa nalia huku nimeshika taulo mkononi nikijaribu kuitengeneza kitanzi kitakachoifaa shingo yangu. Nikahangaika kila nikifunga nakusia.
Baba B, bibi, mme wangu. Mbona umefunga mlango alafu maji yanamwagika muda wote jamani, kuna nini?
Hamna kitu.
Mbona kama sauti yako haiko sawa mme wangu? Kuna nini? Hebu fungua basi.
Ngoja. Ngoja. Balaa. Balaa.